Naitwa Melania Herman, natoka mkoa wa Manyara, wilaya ya Mbulu.
Karibu mama.
Napenda kumshuhudia Mungu kwa yote aliyonitendea. Kwanza nilikuwa naumwa huu mkono, siwezi kuunyanyua hivi.
Oh.
Lakini sasa hivi naunyanyua
Sasa hivi unaweza kaunyanyua namna hii baada ya kuombewa.
kabisa Baada ya kuombewa.
Amen.
Na hii miguu ilikuwa inauma sana. Siwezi kulala bila kupakwa dawa. Miguu na mgongo na Na mkono huu.
mikono.
Lakini jambo lingine nilikuwa siwezi kusamehe mtu. Yaani nilikuwa na roho ngumu, nikikosewa naumia kweli.
Unaumia huku kama mchawi?
Yaani naumia.
Oh.
Mpaka siwezi kusamehe, lakini sasa hivi naweza hata nikikosewa namsamehe mtu.
Unamwachilia?
Namwachilia.
Oh.
Jambo lingine nilikuja hapa kumwombea kijana wangu ambaye anakunywa sana pombe. Mungu kuna siku ukawa unawaombea watoto vijana wanaolewa.
Sawa.
Nikamuuliza kiongozi pale kwamba naweza kuja na kijana wangu analewa sana, lakini mimi sinywi. Akasema nenda, nikaenda.
Yaani ukaja kwa niaba.
Nikaja kwa niaba ya kijana wangu.
Sawa.
Ukatuombea. Na mimi pia nina tatizo la sukari.
Ndio.
Nikija hapa kuombewa naona kama inapungua, lakini nikitoka hapa naona kama tena inaanza kupanda. Lakini namshukuru sana Mungu, kijana wangu aliacha pombe mwezi ule wa 10, lakini baadaye tena naona sijui ikaanza tena malipizi, wanalipiza tena kisasi, akarudia tena. Wiki iliyopita nilikuja tena hapa ukatuombea tena wenye magumu na wenye magonjwa.
Sawa.
Na mimi pia nikaona afadhali katika mwili wangu, kwa sababu siwezi tena kwenda chooni mara kwa mara kama nilivyokuwa naenda mwanzoni. Maana siwezi kukaa hata hapa nikija nakaa mwanzo mpaka mwisho.
Umetulia bila shida.
Natulia bila shida.
Tofauti na nyuma ukiwa na tatizo la kisukari ulikuwa unatoka, unatoka, unatoka.
Tofauti na nyuma. Ndiyo. Ndio. Lakini jambo lingine, kuna siku nilikuja tena kwenye kanisa hili, akawa dada mmoja akatoa, wadada wawili walitoa ushuhuda kwamba mmoja alikuwa anasema ana mchumba wake lakini hajawahi kuona siku zake, lakini akaja hapa ili umfungue. Lakini pia alikuwa anasumbuliwa na majini. Alikuwa na mume ambaye hamuoni lakini usiku anamwingilia.
Ndio.
Na kuna mwingine tena alitoka sehemu nyingine tena siku hiyo wakashuhudia. Wewe ukasema baada ya wao kushuhudia wewe ukawatuombea wote, ukasema wale wote wanaosumbuliwa na majini wawe wanaume au wanawake, ukatuombea. Yaani tangu siku hiyo mimi sijasumbuliwa tena.
Hujasumbuliwa na hali hiyo tena.
Tena na huyo mwanaume ambaye huwa anakuja.
Mpe Yesu makofi kabisa.